Wananchi wa kijiji au shehia ya Kenya huko Pemba, ambacho ni miongoni mwa shehia zinazopatikana katika jimbo la Gando, walioishi kwa muda mrefu bila ya kuwa na maji ya uhakika, wameelezea furaha yao baada ya mbunge wa jimbo hilo kuchangia ujenzi na uchimbaji wa kisima ili kuwasaidia wananchi hao katika adha ya maji. Wakizungumza na KTV TZ Online, wananchi hao wamesema kuwa kisima hicho kitawasaidia wananchi wengi kutokana na miundombinu ya mifereji itakayowekwa kumfikia karibia kila mwananchi na kuepuka matumizi ya nguvu nyingi katika uchotaji maji katika visima vya zamani, huku baadhi yao wakimwomba mbunge huyo na viongozi mbalimbali wa serikali kuwasaidia kupata barabara za uhakika.
Tunaleta shukurani kubwa sana kuwa tunapata msaada wa kutokana na suala la maji, na bali na mengineyo tunataka kama njia tusaidiwe, na suala la umeme vile vile tunataka, kwa sababu sisi tuko nyuma sana kutokana kwa hatutakuwa na umeme, mambo mengi sana yanatupa mashaka.
Tunapoletewa huu mradi wa maji, tunaipongeza sana, kama ikiwa ni taasisi, ikiwa ni serikali, ikiwa ni mbunge wetu. Twampongeza sana na azidi kutufanyia maendeleo mengine zaidi ya haya anayoyaona yapo hapa. Kwa kuna jengine tunahitaji atusaidie vile vile.
Naam. Kabla mlikuwa mnapata adha gani katika swala zima la maji?
Swala la maji lilikuwa ni adha kubwa, kwa sababu visima tunavyopata hapa ni visima virefu. Kwa vile maji tunayo kwenye ardhi yetu, lakini sasa visima vinakuwa tunapata virefu, hatuwezi kuvichota kwa kutumia kifua.
Hapo zamani kwa tukitumia kisima cha babu hicho hapo bandarini hapo ndio kisima cha kwa tukitumia sote hapa, tukitoka huko mbalimbali kuna kicho, lakini bahati nzuri tena hapa wakaja fadhili, tukaomba tukapata hichi hapa, tukachotewa, tukaikiwa, tukaomba na pale usoni kidogo vile vile tukafanikiwa kupata maji.
Akitoa maelezo kuhusu uchimbaji wa kisima hicho, mbunge wa jimbo hilo Salim Musa Omar amesema kuwa atahakikisha kila shehia katika jimbo lake inapata maji safi na ya uhakika na kuahidi kusimamia upatikanaji wa huduma zote muhimu ambazo ni barabara na umeme ili kuendana na kasi ya uchumi wa bluu.
Suala la kwanza ni maji. Wana matatizo ya maji, na kwa kweli ni kilio toka mimi nasoma wakati nakuja huku kufuatana na marafiki zangu ambao walikuwa wanakaa kijiji hichi. Kwa kweli ilikuwa maji ni shida, ni tabu. Kwa hiyo kwa nafasi yangu ya ubunge siwezi kuruhusu kuona hali hii inaendelea wakati ardhi ipo. Tutajaribu kuyatafuta maji popote yalipo, alimradi tumtue mama yetu aliyoko Kenya ndoo kichwani. Lakini suala la pili, kabla sijaendelea, suala la pili ni kwamba kilichonisukuma ni kwamba kuna uhitaji wa masuala ya maji ambayo kimsingi wananchi hawa wanataka maendeleo. Wananchi imeshafikia mahali hawataki tena siasa ya mdomo, wanataka ufanisi waonekane unafanya. Kwa hiyo wakati nilipokuwa nakuja kuomba kura, walikuwa wananchi wananiambia matatizo yao. Kwa hiyo mimi binafsi kama mbunge siwezi kutatua matatizo yote, lakini wako wahisani ambao ni Al-Fatah Charitable Organization ambayo ipo pale Unguja, tuliwafika kuweza kuomba msaada, na kisima hichi kitachimbwa kwa thamani ya shilingi milioni 24, dola 10,000, milioni 23. Na mimi kama mbunge nikasema abebwaye hujikaza, na mimi nikachangia shilingi milioni 5. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, wananchi wa kijiji cha Kenya wanahitaji barabara. Kuna watu wanajizalia barabarani, kama ulivyoona kule jinsi barabara ilivyo. Leo tumepita, bahati nzuri kuna kiangazi, lakini kukinyesha mvua hapa ni tabu, gari lazima itakwama. Lakini la tatu ni kwamba hivi unavyoona kijiji cha Kenya hakina umeme. Niombe tu serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kupitia platform hii ya KTV Online kwamba waone kuna haja ya kuharakisha maendeleo ya masuala ya umeme ndani ya vijiji vyetu vya Pemba. Wananchi hawa wa Kenya wanavua hapo, ukiangalia hapo chini ni bahari. Leo akivua pweza wake kilo pengine 30 hana pa kuziweka. Lakini kama ingelikuwa kama kuna umeme hapa, mjasiriamali huyu tukampa freezer au tukaweka kijiwanda cha kuweza kuweka cold room, wangeweza kujua hata samaki zao pweza zinawekwa wapi, in case kama itakuwa kwa kuuza kwa siku moja ingekuwa ni shida. Kwa hiyo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar naiomba nikiwa kama mbunge wa bunge wa jimbo la Gando kuhakikisha kwamba tunafanya haraka iwezekanavyo kuleta umeme katika kijiji cha Kenya, ikiwa kama ni sehemu iliyo na sehemu ya bahari na jambo hili linaendana na akili na fikra za rais za kuhubiri uchumi buluu. Kila siku rais anasimama anasema anataka uchumi buluu, Na uchumi buluu ni bahari, na bahari hiyo hapo, wavuvi Kenya wapo, lakini wanahitaji vitendea kazi, wanahitaji umeme katika kuweza kusimamisha swala zima la uchumi buluu.
Aidha, mbunge huyo amekagua eneo ambalo itajengwa ofisi ya mbunge wa jimbo hilo na kufanya tathmini ya ujenzi wake. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.